Kwa majina mimi naitwa Abbas Adamji, niko hapa na mwenzangu Murtaza Kuzema. Sisi pamoja ni wazalishaji wa Roho Sports Academy. Roho Sports Academy ni academy ambayo inawasaidia watoto tunawafundisha mpira wa miguu, tunawafundisha swimming na tunawafundisha tennis. Leo hii tumekutana hapa, tuna mashindano ya Nyerere Memorial Cup. Ni mashindano ambayo teams 12 wameshiriki na ambaye atashinda ataenda nyumbani na 500,000 na cup na medals pia. Ndio.
Kwa nini Nyerere Memorial Cup?
Nyerere, leo ni siku ya Nyerere, tunamkumbuka baba yetu, ametupatia fursa ili tuweze yani Tanzania iendelee mbele, na sisi tupo hapa kwa ajili ya kumkumbuka Mwalimu Nyerere, ndio maana tumeiita Nyerere Memorial Cup. Na nataka niongezee, tuna sponsors wetu pia, tunawashukuru sana, bila yao hatungeweza kufika hapa. Ni Property International Limited na MCL. Ndio.
Tukiachana na hayo sasa, nyinyi mnajishughulisha na masuala ya ukuzaji wa vipaji na umesema umetaja zaidi ya mchezo mmoja.
Ndio.
Kwa nini mmeanza na mpira wa miguu na sio michezo yote?
Okay, mpira wa miguu unajua hapa Tanzania ina uzoefu nyingi kwanza, na watu wana ile love with mpira wa miguu ni kubwa kuliko sports zingine. Kwa hiyo tukaona kwamba unajua mpira wa miguu tu inaweza kuwavuta wanafunzi na ina kipaji zaidi kuliko sports kingine. Ndio maana tumeanza na mpira wa miguu na tunatarajia tunashukuru Mungu tumeanza tennis, tumeingia swimming na inshallah tutatarajia tutaingia sports kingine pia.
Yeah.
Ndio tunataka tufahamu labda katika kituo sasa mna vijana wangapi katika Roho Sport Academy mpaka sasa?
Kwa hiyo sisi tulianza mwezi wa 7, tulianza summer camp. Kwenye ile summer camp, unajua mimi na Murtaza tulivyokuwa tunaanza, tulisema hata tukipata wanafunzi 40 pia tutafanya because this is something we like to do. Na tunashukuru Mungu tumeweza kupata students 150. Kwa hiyo sasa hivi kwenye kituo tunayo 150 students kwenye mpira wa miguu, lakini kwa ujumla na sport zote wanafika 200 na kwa sasa hivi. Na sasa hivi tunaanza kituo kingine hapa Mbezi Beach pia, ili watu wa Mbezi pia wapate fursa hiyo na tunaweza kufanya kazi nao pia, sababu sasa hivi tuna train hapa kwenye Upanga, tuna Autospa na Soccer Park, lakini tulikuwa tunapata inquiries kutoka mahali mengine pia, ndio maana tukaamua kwamba Mbezi Beach pia tumefanya partnership na tuna uwanja na pale pia inshallah mwezi wa Novemba tutakuwa tunaanza.
Kwa nini mlifikiria kuanzisha hiki kituo na kwa nini ni watoto na sio watu wazima?
Ehe. Hiyo ni swali nzuri sana. Sasa mimi nataka nianzie kwamba mimi na Murtaza tulikuwa tuna kipaji nzuri kwenye sports. Mimi wa familia wetu wote wametusaidia, walikuwa wanakuja wanatupush kwenye sports zote, lakini hatujapata ile platform ambayo inaweza kutupelekea mbele zaidi. Kwa hiyo mimi na Murtaza tumekaa tumefikiria sisi hatutaki watoto wetu wapate ile problem. Ndio maana tumeamua kwamba tujenge academy ili inajenga ile, tunatengeneza platform ili tunaweza kuwafundisha hawa watoto na tuna create opportunities through their talent academically hata maishani. Ndio.
Ndio, ushapata wanafunzi kwa maana 150.
Ndio.
Tunataka tufahamu vision na mission ya Roho Sport.
Vision, mission, vision yetu ni kwamba hawa watoto tunataka to create opportunities for these kids na tunataka washiriki kwenye mashindano professionally ugegeni pia. Tunataka tuwapeleke mbali. Na sisi kama sisi tunataka mission yetu ni tunataka tujenge uwanja wetu mwenyewe. Sasa hivi tunakodisha na inshallah Mungu akijali tunaweza kutengeneza uwanja wetu na tunaweza kuwaalika students zaidi. Ndio.
Wito wako sasa kwa wanamichezo, kwa Watanzania ambao wanakutizama?
Sijakuelewa hapo.
Yaani kwa maana nini ambacho unataka uwaambie Watanzania?
Mimi nataka niambie kwamba unajua vipaji ziko nyingi sana Tanzania, lakini vipaji huwezi kufika mbali na vipaji. Unatakiwa ujitume, unatakiwa ujifanye hard work na unatakiwa ubelieve kwamba hiyo kipaji inaweza kukupelekea mbele. Kwa hiyo kuna sisi tumegundua kwamba kuna watu wana vipaji lakini Ile belief kwamba hiyo kipaji inaweza kunipelekea mbele hamna. Kwa hiyo tunataka hiyo ile mentality iingie kwenye wote kwamba sports can create opportunities. Na hapa tukiongelea hapa Marekani, hapa Kiingereza, hao pia wanaanzia academy na wanaanzia mdogo mdogo na wanaanzia kwenye umri under 6 wanaanza. Kwa hiyo lakini hao huwa wana platform ile, wana ile academy ambao wana partnerships na wanaweza kusonga mbele. Na sisi pia tunataka tujenge vile vile, tunataka wachezaji wetu wajifunze vizuri, wacheze kwenye VPL pia, Vodacom Premier League, na wacheze kwenye ugegeni pia. Hiyo ndio vision yetu, na pole pole inshallah tutafika pale inshallah.
Na kuna wazazi wako nyumbani wanatamani watoto wao wajiunge na kituo, wanawapataje na wanajiungaje?
Sisi kuna website yetu inaitwa www.rohosportsacademy.co.tz. Pale pale unaweza kupata information zote. Tuna namba yetu ya WhatsApp pia ambayo ni 0789159304. All they need to do is wanatakiwa watume message kwamba tuna mtoto wangu ana umri hiyo, anaenda shule huo, ana uzoefu aina gani na mpira na anaweza kukuja lini. Kwa hiyo sisi, unajua service moja ambao tunaopatia ni tunawapokea wanafunzi wote nyumbani, tunawaleta uwanjani afu tunawarudisha tena nyumbani. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ambao tumeweza kusolve. Na ile unajua ile inampatia wazazi fursa kwamba wanayo peace of mind kwamba watoto wamefika, wamerudishwa pia. Kwa hiyo hawa wenyewe, because it's a busy life, they hawahitaji kuja kwamba tunaleta mwanafunzi tunabaki naye afu tunarudi naye. Kwa hiyo sisi we are overcoming that challenge by providing transport. Ndio.
Swali langu la mwisho ni kuna support yoyote mnaipata kutoka kwa watu wengine tofauti na nyinyi, kwa maana serikali na wadau wengine wa michezo?
Support sasa kwanza tunashukuru wazazi wetu wote kwanza. Unajua wazazi ambao the parents that we are working with, kuna changamoto nyingi tunapata, lakini wanashirikiana na sisi vizuri sana. Kwa hiyo ile nachukua nafasi ili nawapongeza na shukrani sana kwa ajili ya wazazi wanafanya kazi na sisi pamoja. Serikali pia ina polepole inatusaidia. Serikali sasa hivi wametoa kodi kwenye artificial grass. Kwa hiyo hiyo ni one step kwamba wanajifikiria kwamba ni umuhimu wa mpira wa miguu. Na sisi changamoto kingine ni uwanja ambao nilikuwa nimeongelea kabla pia ni uwanja. Kwa sisi tunaomba serikali tufanye kazi pamoja, tunaweza kujenga uwanja na ili mpira wa miguu isambaze zaidi kuliko ambao imesambazwa sasa hivi.
Asante sana.
Haya, shukran sana. Nashukuru sana.